Leo tuzungumzie changamoto ya ufugaji wa nguruwe, hasa kwa wale ambao wameanza kufanya ufugaji wa nguruwe. Hapa nazungumzia wale beginners. Ni jinsi gani wanaweza kuscale biashara yao. Tukiangalia kwa sasa, watu wengi wameingia kwenye ufugaji wa nguruwe na wamekuwa wanafanya vizuri. Lakini changamoto yao kubwa imekuwa kwenye sehemu ya kuuza bidhaa zao, hasa kuuza nyama. Ni jinsi gani anaweza akalifikia soko la nyama. Katika soko la nyama kumekuwa kuna changamoto nyingi, ambapo wafugaji wengi wamekuwa wanaona kwamba solution mojawapo ni kupeleka nyama machinjioni ama kutafuta wale wachinjaji ambao wanakujaga kuchinjia majumbani. Lakini katika njia zote hizi mbili, wafugaji wamekuwa wakilalamika kwamba wanaibiwa na wengine wanadhulumiwa. Kwa mfano, watu wanaopeleka nyama machinjioni wamekuwa wakilalamika ukataji wa nyama jinsi unavyokatwa hasa katika shingo pamoja na kutoa mkia. Lakini pia wamekuwa wakiacha vichwa pamoja na vitu vingine kama miguu na utumbo na maini. Hii imekuwa ikipelekea wao kutokupata faida. Hii inatokana na mizani ambayo inatumika kule machinjioni imekuonekana kwamba inaiba nyama. Japokuwa hata sasa hivi baadhi ya machinjio wanatumia mizani ya digital, lakini mteja amekuwa akishauriwa baada ya kupima nyama anatakiwa kupunguza kilo 1.5. Lakini tukigeukia katika upande wa hawa wachinjaji wanaopita majumbani, wengine wamekuwa ni wezi, lakini pia wengine wamekuwa ni wadhulumaji. Mtu anakuja shambani anachinja nguruwe wako vizuri, lakini baada ya hapo anakupa hela nusu, anakwambia nyingine nitakumalizia baadaye. Kwa hiyo hizi changamoto zimekuwa zikiwarudisha sana wafugaji wetu na wameshindwa kuendelea na wengine wamekuwa wakikata tamaa. Sasa leo hii nimekuandalia dondoo muhimu ambazo zitaweza kukusaidia wewe mfugaji mchanga ambaye kwa sasa umeanza ufugaji wa nguruwe. Ni namna gani unaweza ukascale biashara yako hasa katika sehemu ya kuuza nyama. Kitu ambacho unaweza ukakifanya, unatakiwa usiwe mtu ambaye wa kukata tamaa, lakini usiwe mtu ambaye ni mvivu. Lazima ukubali kujitoa na ukubali kuwekeza akili, nguvu katika biashara yako, na hii itakusaidia wewe ili uweze kutanua biashara yako. Kwa kitu ambacho unaweza kukifanya wewe mwenyewe, unaweza ukafanya namna ya kuchinja nyama na kuuza wewe mwenyewe. Ndiyo, tunajua kwamba huwezi ukafanya kila kitu wewe mwenyewe, lakini angalia, je, mradi wako ni mkubwa kiasi gani? Una nguruwe ni wangapi? Unakuta mtu ana nguruwe 10 au ana nguruwe 20. Sasa kama una nguruwe 10, hauna haja ya wewe kumpeleka machinjioni wakakuchinjie na kukuuzia, ambapo ungeweza kufanya wewe mwenyewe na ukauza. Na hii unaweza ukalifanya kwa wiki kwa mara moja. Sote tunajua siku zote mwanzo unakuwa ni mgumu, lakini pale watu wanapozoea biashara yako pia itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi. Unaweza ukaamua kwamba either ukaandaa matangazo ambao unaweza ukatangaza katika jamii yako, ukawaambia kwamba jamani, mimi kila Jumamosi hapa kwangu nitakuwa ninachinja nyama ya nguruwe na nitakuwa ninauza kwa bei ya rejareja au na kwa bei ya jumla. Kwa hiyo jamii ile inayokuzunguka kama itajua kwamba pale wewe huwa unafanya hicho kitu kila Jumamosi au na kila Jumamosi na Jumapili, wengi watazoea na kujenga tabia ya kuja kwako na kununua nyama. Cha msingi unatakiwa uwe msafi, kila kitu kiende katika hali ya usafi, uandae vizuri, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipenda sana hizi nyama zetu ukilinganisha na wale nguruwe wa kienyeji, kwa sababu nguruwe wa kienyeji amekuwa akikaa muda mrefu na nyama yake imekuwa haina ladha kwa sababu imekaa muda mrefu. Lakini hawa ambao wa kisasa tumekuwa tukiwafuga kwa muda mfupi, miezi 4, miezi 6 unamchinja, imekuwa ikileta ladha nzuri hata kwa wale wanaouza kwenye majiko, wamekuwa wakiona nyama yetu imekuwa ni nzuri na ambayo haiwezi kutumia viungo vingi. Sasa jambo la msingi ambao unaweza ukalifanya wewe kama beginners au mtu ambaye ndo mchanga katika huu ufugaji wa nguruwe, kwanza kitu cha kabisa ninachoweza kukushauri, fanya utafiti wa soko. Unapofanya utafiti wa soko, jaribu kujua mahitaji ya nyama ya nguruwe katika maeneo tofauti. Umeona, kama ile sehemu ambayo wewe unakaa, angalia, je, mahitaji yake ya nyama yako ukubwa kiasi gani. Lakini pia lazima uwatambue wateja wako ni wapi.
hasa wale wanunuzi wa jumla na rejareja. Kwa mfano, hapa unaweza ukachagua kwamba ukatafuta mteja mmoja tu mwenye jiko zuri ambaye ana uhakika wa kuchukua kilo nyingi kwa pamoja. Kwa ukimpata yule, kitu cha kwanza utakacho kufanya siku labda umechinja nguruwe kilo 60, yeye akachukua labda kilo 40. Hizi kilo 20 utakazobaki utaziuza kwa jumla. Kwa hiyo ina maana wewe utakuwa unamuuzia mtu mmoja mmoja kwa bei ya rejareja. Hizi zingine ukiwa umeziuza katika bei ya jumla. Kwa hiyo mzigo wako hautakaa sana, utaisha kwa siku moja. Lakini maandalizi hayo unatakiwa uanze mapema sana kabla nguruwe wako hajafikia umri wa kufanyaje, wa kuchinjwa. Kwa hiyo inabidi ufanye utafiti wa soko mapema, ujue ni sehemu gani watu wanahitaji nyama kwa wingi na ni nani ambaye anaweza akachukua nyama kwako kwa wingi. Kwa hiyo hili linatakiwa lifanyike mapema sana. Lakini kitu cha pili, lazima uangalie ubora wa nyama. Kwa nyama yako hakikisha nguruwe wako wanaandaliwa katika mazingira ambayo ni mazuri, wanapata lishe ambayo ni nzuri. Hii itapelekea wewe ukaweza kuzalisha nyama ambayo ina ubora wa hali ya juu. Kwa nguruwe wako lazima wapate huduma ya afya ambayo ni nzuri, lazima wawe na lishe bora, lakini pia unatakiwa kuzingatia sana katika kuweza kutoa nyama yenye ubora zaidi. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya ni kuzingatia katika swala la bei. Umeona? Tafuta zile bei ambazo zinaendana na soko lako. Fanya utafiti wa bei za nyama ya nguruwe katika maeneo tofauti. Weka bei inayovutia lakini pia inayokuwezesha wewe kupata faida. Sasa katika swala la bei hii watu wengi wamekuwa wanashindwa kulielewa. Kwa mfano, usitake wewe ndo mgeni unayeingia kwenye hili soko la nyama ukataka kila kitu kiuze kwa bei ya juu. Hapana. Hapo unachoweza kukifanya wewe ni kitu kimoja. Kwa mfano, bei ya jumla ya nyama sasa hivi ni shilingi 9,000, lakini wewe unaweza ukauza kwa shilingi 8,500. Lakini kama unauza 8,500, angalia, je, unapata faida? Je, katika gharama zote za uzalishaji ambazo umezitumia kulisha chakula na nini? Je, kama ulinunua chakula kwa bei rahisi, angalia, je, 8,500 wewe itakuletea faida? Kama inakuletea faida, basi wewe uza kwa 8,500 ili uweze kuvutia wateja waje kwako. Lakini kama bei ya rejareja watakuwa wenzako wanauza shilingi 12,000, basi wewe uza kwa shilingi 10,000 kwa kilo moja. Hii yote ni kwa ajili ya kuvutia wateja waje kuja kwako, kwamba watakuta kitu ambacho ni kizuri lakini kinauzwa kwa bei nafuu. Kwa hiyo hiki kitu kisipunguze hata ile ubora wa bidhaa yako. Kwa hiyo hakikisha kwanza unafanya utafiti wa bei. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya ni swala la masoko. Sasa hivi teknolojia ya mitandao imekuwa sana, unaweza ukatumia mtandao kwa ajili ya kutafuta masoko. Umeona? Kwa hiyo hii itakusaidia wewe katika usambazaji wako wa nyama. Hapa tunazungumzia hasa katika masoko ya ndani. Lakini pia unaweza kutumia mitandao ya kijamii na matangazo kama vipeperushi, ukabandika mtaani kwako kwamba sehemu fulani mimi nitakuwa nachinja nyama Jumamosi na Jumapili. Hii yote itakuletea wewe wateja wengi sana. Kwa hiyo usitakiwe kuwa na aibu. Tengeneza vipeperushi. Vipeperushi sasa hizi wanatengeneza kwa bei rahisi, unaweza kutengeneza kwa shilingi 1000 kipeperushi kimoja, bandika. Bandika kila sehemu mtaani kwako, bandika kila sehemu kwamba jamani nitakuwa napatikana nyama ya nguruwe kila Jumamosi saa ngapi mpaka saa ngapi. Kwa hiyo inabidi uendane na muda pia. Kwa mfano kama umesema watu kuanzia saa 12 nyama itakuwa tayari, kwa hiyo hakikisha 12 kamili nyama yako iko tayari. Kama ni saa 1 basi hakikisha saa 1 nyama yako iko tayari. Kwa hivyo vitu vyote unatakiwa uvifanye kwa usahihi. Kwa namna hiyo utaweza kuwa umetangaza na utakuwa umeweza kuwavutia wateja wapya, watakuwa wameshajua wewe ni wapi unafanya biashara. Lakini kama usipotangaza wala kutangaza masoko yako, hakuna mtu atakayeota au akaja akajua tu kwamba wewe sehemu fulani unachinja nyama. Kwa hiyo lazima uwekeze sana katika masoko. Lakini kitu ambacho kikubwa zaidi wengine huwa wanakisahau, huduma kwa wateja. Huduma kwa wateja ni kitu muhimu sana. Toa huduma bora kwa wateja wako ili kujenga uaminifu. Jibu maswali yao na kuwa tayari kutoa maelezo zaidi kuhusu bidhaa zako. Sasa kuna watu wengine mtu anaweza akakuuliza, hey, nguruwe wako unalisha nini? Mbona nyama yako ni tamu sana? Kwa lazima uwe unajua jinsi ya kuielezea kwa nini nyama yako ni tamu. Je, wewe ni kitu gani ambacho kiko kitofauti katika ufugaji wako wa nguruwe? Kwa hiyo angalia namna ambapo ulimi wako utapokuwa unawasiliana na wateja wako. Kwa hiyo huduma kwa wateja inatakiwa iwe ni nzuri sana. Hii huduma kwa wateja inaweza kaambatana kutokana na vifungashio, jinsi ambavyo nyama yako unavyokuwa unaifanya. Kama unafanya delivering, utakuwa unaangalia, je, yule mtu ambaye anafanya delivering, je, ni mtu wa aina gani? Sababu wote tunatumia bodaboda wa aina tofauti. Unakuta umemtuma bodaboda peleke nyama sehemu, akienda kapiga simu mara moja, mteja hajapokea, anamjibu vibaya. Kwa hivyo vitu vyote ni vya kuviangalia. Kwa kama unafanya delivering, tafuta mtu ambaye unamwamini, ni kijana mstaarabu ambaye atakuwa anafanyia delivering yako ili asiweze kuwakwaza wateja wako. Umeona, hata kama imetokea changamoto fulani njiani, alichelewa kufika, atakiwa awe na kauli nzuri ya kumwelezea mteja kwamba kulitokea 1 2 3 5, ndio maana nyama tumefanyaje, nimechelewa kuifikisha. Kwa hiyo huduma kwa wateja ni kitu muhimu sana ambazo kitakujengea wewe uaminifu, ambapo utaweza ukascale business yako. Na hatua ya mwisho kabisa, unatakiwa usichoke kujifunza. Unabidi uendelee kujifunza kuhusu mbinu mpya za ufugaji, hasa pia na mbinu mpya za kwenye masoko. Hii itakusaidia wewe kuboresha biashara yako kwa muda mrefu, kwa sababu biashara zote unazoziona zinaendelea, watu wanafanya research kila siku. Ina maana research hizi zinajisaidia wao kwa sababu kufanyaje, kuendelea kujifunza, kuona wateja wanataka nini, masoko sasa hivi yanataka nini, bei za nyama zimekuwaje. Kwa hiyo unatakiwa usiache kujifanyaje, kujifunza. Kuna bidi uendelee kujifunza. Kwa mfano kama sasa hivi ukienda mabucha mengi Dar es Salaam, watu wengi sasa hivi hawataki tena nyama za mapaja, watu wanataka nyama za mbavu. Watu sasa hivi wanataka mbavu. Lakini pia ukienda sehemu zingine watu hawataki tena ngozi ya nguruwe, anataka ngozi ya nguruwe ile ifanyaje, ichunwe. Umeona, anataka nyama yani kama nyama. Kwa hiyo hivi vitu vyote unatakiwa wewe uendelee kujifunza, kuendelea kupanua akili yako, ambapo itakujengea wewe kuweza kuingiza kipato kikubwa sana katika biashara yako. Kwa hiyo wewe kama mfugaji ambaye unaanza, ni mpya katika hii biashara ya nguruwe, unatakiwa uweze kuvifanya hivi vitu ambavyo wewe utaanza kufuga pole pole na kuchinja nyama pole pole, na hii itakusaidia wewe kuongeza kipato chako, tofauti na ungechukua mnyama mmoja au wanyama wote ukapeleka machinjioni na kule kwenda kuibiwa, au akaja yule mchinjaji akaja akakufanyaje, akakudhulumu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi yako kwa uaminifu, unabidi ukubali kujitoa, lazima ukubali kuhangaika. Umeona? Kwa kila kitu hakiji kwa njia ya urahisi. Sisi tunaitwa Laoda Hogs Farm, tunapatikana Kongowe kwa namba 0712979511. Kama unataka mbegu au nyama, tupigie kwa namba hizo, tutakuhudumia. Karibu sana.